Bismillahi rahmani rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Wapenzi watazamaji, wasikilizaji, nitoe taarifa, nimerudi, niko Dar es Salaam. Niko Dar es Salaam kwenye kituo chetu Buguruni Rozana. Kwa hiyo shimeni, inshallah sasa mwaweza mkaendelea kuja, waliokuwa nje ya nchi, waliokuwa ndani ya nchi, ili kuonana kwa ajili ya kufanya dua, lakini pia kwa ajili ya kupeana tiba dhidi ya maradhi yanayotuzunguka, maradhi ya sukari, maradhi ya figo, maradhi ya presha, maradhi ya HIV kuongeza CD4, lakini maradhi ya kifua, maradhi ya kichwa, lakini maradhi ya tumbo, maradhi ya bawasiri, maradhi ya nguvu za kiume na maradhi mengine mengi, mpaka maradhi ya saratani, maradhi mabaya, lakini pia maradhi ya kiharusi na kuendelea, ila hasa maradhi ya mashetani ukichanganya na uchawi na majini na hasadi na vijicho, haya mambo haya yanaendelea. Kwa hiyo nimerudi rasmi, hakuna wasiwasi kwamba utakuja usinipate, utanipata mwenyewe, na insha Allah kwa rehema za Mungu nitakufanyia dua mwenyewe insha Allahu taala. Lakini pia sambamba na yote, dua zinaendelea. Hata leo siku ya Jumapili, leo ni siku ya Jumapili, Januari tarehe 18. Siku ya leo tuna dua vile vile. Leo tuna dua kubwa leo magharibi mpaka isha, halafu na kukesha usiku. Kwa hiyo karibuni wote, wale ambao wako mbali basi ni vizuri wakapiga simu kama wenzenu wanaopiga simu vile vile. Sore, tunaendelea huku. Naam.
Salamu alaikum.
Acha. Naam.
Mimi ndio yule dada Kiali, maana nilipiga akaniambia subiri tumalize kuswali alafu tatucheki tena.
Na haya, ngoja na rekodi dakika chache afu tuongee.
Haya.
Haya, halo.
Halo, salamu alaikum.
Naam. Naam, salam, habari yako?
Salama. Sasa shehe,
Naam.
mimi naitwa Mohamed bin Zakaria.
Naweza ukanipa dakika tatu Sheikh Muhammad?
Haya.
Ah, tamam. Sanjari na hayo ndugu zangu, kwa hiyo karibuni. Lakini pia nimepata kuzindua dawa mpya. Dawa mpya ambayo dawa hii kwa haraka haraka inaitwa Rajulun Murabbaun, baba wa miraba minne. Dawa hii ni mpya, ni dawa inayosaidia sana nguvu za kiume. Yaani ukinywa hiyo lita moja unakuwa vizuri sana. Unajua matatizo haya yametaamali sana. Kila uchao matatizo haya yametia mstari kwanza. Halo, yamezidi sana haya matatizo. Una bahati mbaya nitakutajia mimea iliyochanganywa hapa, lakini kwa haraka haraka sio nilipoandika. Siku nyingine tutakutana kwa vipindi vingine, nitakwambia ni spices zake ni kitu gani, yaani ile miti iliyochanganywa, lakini ni dawa nzuri sana. Ukiinywa tu unakuwa na nguvu nyingi na hisia kali na unadumu katika tendo. Lita moja tu, mashallah, unakuwa vizuri. Hii ni chache tu, lakini dawa nyingi zinaendelea. Karibuni sana. Taarifa muhimu, nimerudi insha Allah. Enjoyeni, tuendelee kuombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yadullahi ma'al jamaa, wengi wape kwa Mwenyezi Mungu. Lakini addu'a mukhul ibada au mukhul ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua ni ubongo wa ibada, na unajua ubongo ndio unaosababisha mwili kutaharak, unasababisha mwili ukaangalia jicho unapotaka, ukavuta hisia, ukamuona unayemjua usomjua. Hii tamyizi yote ni kazi ya ubongo. Na dua katika ibada zetu au katika maisha yetu ni kama ubongo, imefananishwa na ubongo. Hatuwezi kusurvive kabisa bila ya dua. Lakini sehemu nyingine nasema dua huwa ibada, Maombi ndio ibada, tusiongee sana, ni klipu fupi tu. Karibuni, tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Ukifika tu kituoni nipigie inshallah. Ni namba zetu ni nyingi, hadith wala haraj. Tuna namba karibia 20, Sheikh atakuonesheni pale kwa hisani yenu. Anytime unaweza ukapiga WhatsApp, unaweza ukapiga kwa kawaida na unaweza ukatuma SMS. Nichukue kilima hiki kusema na kushukuruni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.